Kwa majina naitwa Befronia King'ethu. Mimi ni chairperson wa kikundi hiki kinaitwa Maendeleo Group B. Kiko katika sehemu ya Kikoneni location, sub location, Lungalunga sub location, sub county area inaitwa Mwabandari. Mimi kwa kusema kweli hiki kilimo kilinipendeza. Ni kwa sababu tulikuwa na mimea lakini ikawa tumeongezewa mingine ya kuongezea. Tulipewa michungwa, tukaweza kupanda na hata wengine walikuwa hawana. Hasa mimi nilikuwa tu na michungwa kama mitano hivi ya budding. Lakini kwa sasa nashukuru niliongezewa michungwa, nikapewa miembe na mikashorina. Hivi hii inaonyesha ni kuendelea kupanuka kimaisha. Na tunashukuru kama kikundi, tunaendelea vizuri na tunaomba shirika iweze kutushika mkono, tukaweze kupanuka kiakili na kimaarifa pia. Tukiendelea hivi, tutasaidika hata kupitia kwa watoto wetu, watafaidi kutokana na hii miti ambao tumepata kwa Restore Africa, na tutakuwa tukikumbukwa, hatutasahaulika.
Mama, tueleze kwa kifupi, shamba zenu zilikuwa ziko vipi kabla huu mradi kuja? Mlikuwa mnapanda aje miti?
Hebu nishikie.
Alafu uangalie huku, naona unaangalia kule kando, angalia hapa hivi. Angalia huyu ndugu hapa.
Sawa.
Utueleze shamba mlikuwa mnalimaje kienyeji na sasa hivi mmefunzwa kuko vipi? Sababu unaweza panda mti hapa mchungu, ukapanda mahindi, ukapanda mboga hivyo na unapata faida kwa shamba hiyo moja.
Kwa kweli sisi tulikuwa wengine tunapanda tu vitu kiholela. Tulikuwa hatujui kuwa twaweza panda mti na tukapanda chakula hapo. Lakini kwa sasa tumeelimishwa tukaweza kupanda miti na hapo hapo kuna nafasi ya kupanda chakula. Nashukuru kweli kuwa mwanakikundi na pia ninahimiza vijana hasa kuanzia kwangu. Ijapo vile mnavyosema hawashikiki vijana, wanataka mambo ya ofisi, lakini tunawahimiza waangalie wazazi wao vile tunavyofanya, angalau waone tumeanzia wapi na wao na tukamalizia wapi. Kwa sababu kama ni masomo, sisi tunatoa pesa yetu ya kuwasomesha shambani. Lakini tukisema eti ni waingie kwa maofisi, hata maofisi mengine siku hizi hawaandiki watu hata kama mtu ni wa university. Lakini ukiwa shambani, kusema ukweli utapata chochote utakacho.